Mungu sio mpumbavu aliposema hivi, usilewe kwa mvinyo bali jazwe Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Mpaka unasikia Biblia inakwambia hivi, usilewe kwa mvinyo bali ujazwe na Roho Mtakatifu. Maana yake there is something pombe inaua cha rohoni. Biblia anasema hivi, Samsoni wakati anazaliwa, malaika akamwambia mama yake, ukibeba hii mimba sinywe kilevi hata kimoja, kwa sababu kitakachozaliwa humo ni kitakatifu. Hata kama wewe usingekuwa mama yake Samsoni, then you know somewhere somehow pombe inaathirigi vitu vya rohoni. Kwa wengi mna karama, mna natural gifts ambazo mmezaliwa nazo kutoka kwa Mungu, ameshusha pombe imeua. There are favors ambazo they are spiritual favors ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yako, ambazo sasa unaomba, you are desperate, and then huku unasema hivi, mimi namwamini Mungu lakini nashtuaga na nini na kahenesi, namwamini Mungu lakini kahavana kama humo ndani. So the more we are taking an alcohol, there is something spiritual that we are killing. There is something spiritual inakuwa blunt.